Basi kisa chetu kinamhusu Amazia. Basi Amazia alikuwa na umri wa miaka 15 alipoanza kutawala. Alitawala miaka 129 na mamaye alikuwa akiitwa Yehoadani wa Yerusalemu. Alitawala pasipo na maadili.
Tena Amazia aliwakusanya Yuda, akaweka sawasawa na nyumba za baba zao chini ya maakida wa maelfu na maakida wa mamia. Naam, Yuda pia na Benjamini tangu wenye miaka 20 na zaidi, wakawaweka wateule 300,000 wawezao kwenda vitani, waliozoea mkuki na ngao. Akaajiri pia watu mashujaa 100,000 kwa talanta 100 za fedha. Lakini mtu wa Mungu akamjia akasema, Ee mfalme, usiwaache jeshi la Israeli waende nawe, maana Bwana Mungu hayuko pamoja na jeshi la Israeli, yaani wana wote wa Efraimu.
Ndipo mfalme Amazia akafanya shauri, akatuma wajumbe kwa Yehoashi mwana wa Yehoahazi mwana wa Yehu. Ndipo mfalme Amazia akafanya shauri, akatuma wajumbe kwa Yehoashi mwana wa Yehu mwana wa Yehoahazi mwana wa Yehu mfalme wa Israeli, akasema, tutazamane uso kwa uso. Na Yehoashi mfalme wa Israeli akatuma wajumbe kwa Amazia mfalme wa Yuda, akasema, mbaruti uliokuweko Lebanoni, ukasema, umwoze mwanangu. Ukatuma kwa mwerezi uliyekuweko Lebanoni, ukasema, umwoze mwanangu, mwoze mwanangu kwa binti yako aliyekuweko Lebanoni. Kukapita hayawani akaukanyaga ule mbaruti.
Wakamleta juu ya farasi wakamzika pamoja na babaze katika mji wa Yuda.
Basi Yehoashi mfalme wa Israeli akakwea, wakatazamana uso kwa uso, yeye na Amazia mfalme wa Israeli huko Bethi Shemeshi ulio wa Yuda. Yuda akashindwa mbele ya Israeli, wakakimbia kila mtu hemani mwake. Yehoashi mfalme wa Israeli akamtwaa Amazia mfalme wa Yuda, mwana wa Yoashi mwana wa Ahazia, huko Bethi Shemeshi, akamchukua mpaka Yerusalemu. Akauvunja ukuta wa Yerusalemu toka lango la Efraimu mpaka lango la pembeni mikono 400. Akamtoa dhahabu yote na fedha na vyombo vilivyoonekana nyumbani kwa Mungu kwa Obedi Edomu na hazina za nyumba ya mfalme.
Lakini Amazia hakutaka kusikia, kwa maana hayo alitoka kwa Mungu ili awatie mikononi mwao, kwa kuwa wameitafuta miungu ya Edomu.
Basi toka wakati alipogeuka Amazia katika kumfuata Bwana, wakamfanyia fitina katika Yerusalemu, naye akakimbia mpaka Lakishi. Lakini wakatuma kumfuata wakamuua huko.
Ndipo mwisho wa programu yetu.
Mnasemaje? Mnasemaje Bwana Madoke? Wakaribisha wavumbuzi kutoka kanisa la Magaka.
Sehemu mbili, majani 12 na mafungu katika Biblia. Tunakaribisha waliojiandaa kwenye mafungu, kwenye Bible, kwenye programu ya majani 12.
Majani 12 katika Biblia humaanisha: 1, wanafunzi 12 wa Yesu. 2, makabila 12 ya wana wa Israeli. 3, vitabu 12 vya Injili.
11 katika Biblia humaanisha wafuasi wa Yesu 11 waliobaki baada ya Yuda kuasi.
Mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Majani 10 katika Biblia humaanisha nini? Majani 10 katika Biblia humaanisha mapigo 10 waliopewa Misri, amri 10 za Mungu na wakoma 10 walioponywa na Mungu.
Kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Majani 9. Majani 9 katika Biblia humaanisha nini? Majani 9 katika Biblia humaanisha wakoma 10 walioponywa na Yesu na moja kuja kushukuru, wakabaki 9.
Tamani kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Majani 8. Majani 8 katika Biblia humaanisha watoto wanane wa Yese, pia humaanisha watu wanane waliopona katika safina.
Tamani kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Majani saba. Majani saba katika Biblia humaanisha nini? Moja, majani saba ni namba yenye ukamilifu, na saba ni siku sitafanya kazi, na siku ya saba ni sabato ya Bwana. Na katika safina wanyama wasiokuwa najisi waliingia saba saba. Tamani kuingia
Mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Majani sita. Majani sita kwenye Biblia humaanisha amri sita zinazomhusu mwanadamu. Pia humaanisha siku sita za kufanya kazi. Na
Tamani kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Majani matano kwenye Biblia humaanisha nini? Majani matano kwenye Biblia humaanisha vitabu vya Musa, vitabu vya sheria vya Musa. Na pia humaanisha mikate mitano iliyolisha watu 5,000.
Natamani kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Majani manne katika Biblia humaanisha falme nne za dunia na humaanisha vitabu vinne vya Injili. Sio vitabu vya nne vya Injili. Vinne vinawakilisha amri nne zinazomhusu Mungu.
Mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Majani matatu maanisha vitabu vitatu vya Injili na Utatu Mtakatifu.
Tamani kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Majani mawili. Majani mawili katika Biblia humaanisha samaki wawili walioliwa na watu 5,000.
Tamani kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Jani moja katika Biblia humaanisha imani moja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja.
Tamani kuingia mji ule mtakatifu.
Basi programu yetu ya majani 12 inaishia hapo. Sasa hivi tunaingia katika programu ya mafungu ya Biblia. Namba 1 na mkaribu.
Yaliyoko kwenye lesoni. Fungu la kwanza, Mungu hana upendeleo bali katika mataifa yote mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Linatoka katika Matendo 10 mstari wa 34 hadi wa 35. Fungu la pili linasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Linatoka katika Isaya 6 mstari wa 8. Fungu la tatu linasema, tumikianeni kwa upendo. Linatoka katika Galatia 5 mstari wa 13. Fungu la 4 linasema, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Linatoka katika Isaya 2 mstari wa Filipi 2 mstari wa 4. Fungu la 5 linasema, Bwana hataacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu. Linatoka katika Samueli wa kwanza 12 mstari wa 22. Fungu la 6 linasema, hakuna la kumzuia Mungu hakuna la kumzuia Bwana asiokoe. Linatoka katika Samueli wa kwanza 14 mstari wa 6. Fungu la 7 linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Linatoka katika Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa pili. Fungu la 8 linasema, hakika wema na fadhili zake zote zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Linatoka katika Zaburi 23 mstari wa 6. Fungu la 9 linasema, Bwana ni jabali langu na mwokozi wangu. Bwana ni jabali langu na boma yangu na mwokozi wangu. Linatoka katika Zaburi 18 mstari wa 2. Fungu la 10 linasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Linatoka katika Yohana 11 mstari wa 25.
Tamani kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hadi atakapokuwa mzee. Inatoka Methali 22 mstari wa 6.
Tamani kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Zaburi 23 mstari wa 6.
Amina. Mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wa sura yetu. Natoka Mwanzo 26 mstari wa kwanza.
Tamani kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Shiriki, Bwana ni mwema wakati wote. Tusikilize fungu kuu linatoka Efeso 6 mstari wa 5, nasema hivi: enyi watumwa watiini walio mabwana zenu kana kwamba ni kumtii Kristo.
Tamani kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Methali 22 mstari wa 6 inasema hivi: mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata akiwa mzee.
Tamani kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Ufunuo 22 mstari 21 nasema, neema ya Bwana iwe nanyi nyote, amina.
Tamani kuingia Mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Luka 24 mstari wa 6 hadi wa 9 inasema, hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema alipokuwa akaliko Galilaya akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakaenda kuwataarifu wale 11 na watu wengine mambo hayo yote.
Kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Warumi 12 mstari wa 16 inasema, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinia yaliyo makuu, mkubali kushughulishwa na mambo manyonge.
Natamani kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Wagalatia 5 mstari wa 13 na 15 inasema, tumikieni kwa upendo.
Shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Ee Mungu wangu, nakutumainia wewe, nisiaibike, adui zangu wasifurahi. Kutoka katika kitabu Zaburi 25 mstari wa 2.
Natamani kuingia mji hazitakuwepo pale.
Zaburi 139 fungu la 14 nasema, nitamshukuru kwa kuwa nimeomba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana.
Natamani kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia.
Yona 1 mstari wa kwanza inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kwa kusema, ondoka uende na kwa maana mji huo umetenda dhambi juu yangu.
Natamani kuingia
Bwana mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu katika maisha ya vitu Zaburi 23 fungu la kwanza.
Amina. Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaimba? Nafsi yangu inataka Zaburi 9 mstari wa 11.
Natamani kuingia mji ule
Takatifu, shida zote za dunia.
Yohana 1 mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Natamani kuingia mji ule mtakatifu, shida zote za dunia
Kamwe hazitakuwepo pale.
Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa pili nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Majani mabichi hunilaza.
Ni kuingia
Inatoka kitabu Zaburi 19 mstari wa 12, nayo nasema, macho yangu yachuruzika
Kamwe hazitakuwepo pale. Mstari wa kwanza.
kwa mito ya maji kwa sababu hawaitii sheria yako.
Mji ule mtakatifu, shida zote za dunia kamwe hazitakuwepo pale.
Yohana 1 mstari wa 2 nasema, basi neno la Bwana likamjia Yona mwana Amitai na kusema, ondoka uende Ninawi mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake.
Natamani kuingia
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Inatoka 1 mstari wa 2.
Leo ndio mwisho wa programu yetu. Leo sasa hivi ndiye mwisho wa programu yetu. Sasa tunakaribisha programu nyingine.
Mtazamaji, na hadi kufikia hapo kwa siku ya leo hatuna la ziada.
Kwa hiyo hutamani chochote.
Shukrani sana wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia ile ibada ya mwanzo kabisa hadi kufika hapa tamati.
Unatamani nini?
Asante sana kwa miongoni mwa kubarikiwa na huduma hii ya ibadani leo, lakini tumeketea nyuma ya kibweta, lakini bila kusahau ibada ya leo na hotuba ya leo.
Kwamba haya, asante. Patia rafiki yako.
Lakini hotuba ya leo kwa siku nzima imeletwa na wavumbuzi, idara ya vijana kanisani, ambapo kuna idara takriban kama 4 hivi, tukianzia na wao wavumbuzi wadogo kabisa wanafuata Pathfinder ambao ni watafuta njia, lakini wanafuatia Ambassador ambao ni mabalozi, lakini inafuata
Unaitwa nani? Unatamani uwe nani? Sema kwa sauti, wasikie watoto wenzako. Mhasibu. Maana ya mhasibu, mhasibu anafanya nini?
YA, idara ya vijana watu wakubwa kabisa. Na leo sasa ilikuwa ni siku yao kidunia katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Kazi za mhasibu unazijua?
Ni duniani kote walikuwa wanaadhimisha siku ya vijana hawa wadogo kabisa, ni wachekechea hao 0 hadi 6 hapo hivi 7, yes, walikuwa wanaadhimisha hiyo siku.
Anatunza nini? Anatunza pesa. Mna wimbo nyinyi watatu, mtuletee wimbo hapa. Haya. Hebu imbeni nione. Sogeni hapa mbele.
Ambaye nilikuwa nakuandalia matangazo haya anaitwa Yohana Benjamin. Asante kabisa kwa miongoni mwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya timu nzima ya Starlight, niwashukuru sana kuwa miongoni mwa siku hii ya leo. Kumbuka tu kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ukiandika Starlight TZ, lakini bila kusahau Matendo ya Kanisa, utatukuta kwa uzuri kabisa kule. Asante sana. Tukutane tena juma lijalo. Kumbuka tu leo ilikuwa ni siku ya watoto na sisi tumeonekana kitotototo kidogo hivi kama unavyoona. Asante sana nyuma ya kamera Bwana Masanja, kuwa miongoni mwa siku hii ya leo.
Haya, asante. Subiri sasa. Mmeimba yapendeza leo mbinguni.
Baadaye baadaye kidogo kabla sijakuaga hapa, nitapata kuongea na uongozi mzima wa hapa kwamba kwa nini wao waliamua kutengeneza kama kanisa hapa na mpaka ikatokea hivi.
Mbinguni anaenda mtu mwenye sifa gani? Mwenye sifa zipi? Anza namba moja, sema kwa sauti.
Asante sana. Yes, kama nilivyokujuza pale awali mtazamaji kwamba nilitamani kuongea na baadhi ya uongozi wa shule hii kwamba ni kwa nini wao wameamua kuweka kanisa katika shule ambapo ni tofauti kabisa na shule zingine ambazo ni binafsi, zina maudhui ya shule ya elimu, lakini wao wameamua kuweka na kanisa kabisa hapa. Tuko naye hapa bwana mkubwa, kwa heshima tu ya mtazamaji wa kujua unaitwa nani?
Naitwa Mwinjilisti Mark John Buyamba.
Mwinjilisti, nyuma hapa naona ni jengo ambalo vijana wanakuwa wanakuja wanaabdia kama sikosei. Na ni kwa nini uliamua kutengeneza njozi hii ukiachana tu na shule kwanza?
Mimi kama muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato na ambalo pia lina hasa nguzo za kimsingi za kumwendeleza binadamu katika nyanja zote za kiroho, kiakili, kimwili na kijamii, na pia katika uinjilisti, tukiwa na afya upande wa kuume na elimu upande wa kushoto. Elimu ni sehemu ya imani yetu na ni sehemu ya jinsi ya kumjua Mungu, na inatuleta katika ile dhana ya elimu halisi ya kumtambua Mungu kama muumbaji, na basi hilo halikwepeki katika imani yetu. Na mimi nikaamua kuviweka vyote kwamba shule zetu zimejengwa katika ile holistic approach ya kumjenga binadamu kiroho kwanza, hiyo ni Injili. Pili kielimu, na katika elimu pia humu ndani tunatanua pamoja na masuala ya afya na masuala ya kijamii kama vile mambo ya ujasiriamali. Ndio maana sio kwamba tu kuna kanisa hapa, kuna miradi mbalimbali pia katika shule hii ya kutujenga kiuchumi
Kwa hiyo umechukua nani sekta zote ili mradi kuwaelimisha wale vijana.
zote.
Sasa tukirudi katika elimu, nadhani kuna baadhi ya vijana wengine wanakuja si dhehebu la Waadventista wa Sabato, na wewe umejenga kanisa ambalo ni special kwa ajili ya Waadventista wa Sabato.
Sawa.
Sasa nadhani katika shule kuna sheria, na sheria najua hapa itakuwa ni kwamba Ijumaa hakuna kufanya kazi, wengine labda Ijumaa ndo siku yao ya kuabudu na wengine Jumapili ni siku yao ya kuabudu. Je, na wenyewe mmewajengea makanisa au hili ndo kanisa kila Ijumaa wanakuja wengine, Jumamosi wanakuja wengine, Jumapili wanakuja wengine?
Hapana, kama nilivyosema kwamba sisi tumeweka kabisa na tumejipambanua katika imani ya Kiadventista ya Kisabato, na bahati nzuri tunalekwa na watu wote wanatukubali kwa sababu sisi ni watu wa kitabu, ni watu tunaotanguliza Mungu kwanza, mengine baadaye.
Na kwa hiyo wanapokuja hapa wanakuja kwa hiari yao, kwa uchaguzi wao, lakini taratibu zetu ni kwamba sisi tunakwenda katika misingi ya Kiadventista. Lakini uzuri ni kwamba tuna wanafunzi tu wengi wa namna zote na wazazi hata wa imani zingine wanatufurahia sana, kwa sababu kweli ni kwamba mtoto akitoka katika shule zetu za Eden Valley anakuwa ameshapikika kwa namna zote. Maana sisi hata mtazamo wetu, vision yetu ni kumwandaa mtu kuwa raia mzuri wa duniani na hata ufalme wa mbinguni.
Sasa katika shule hii, unajua bado nipo katika masuala la imani ya mtu. Shuleni huwa kuna masomo wengine wanafundishwa, kuna somo la dini kwamba Jumatano kuna somo la dini, na wewe umejikita katika dini ya Adventista wa Sabato. Kuna Waislamu, kuna watu wa madhehebu ya Jumapili. Je, huwa mnaruhusu wachungaji wao kuja kukua na kwamba darasa kwamba kuwafundisha kwamba hivi na hivi na hivi na hivi?
Tulikuwa tunaruhusu, lakini mwisho wa siku ni kwamba kajikuta tu kwamba watoto wanapenda sana imani hii walipogundua kwamba sisi tunakwenda katika ule kweli wa Biblia. Kwa hiyo wao wenyewe kwa hiari yao wamekuja tu kukubaliana na taratibu hizo, na tuna somo la dini ambalo pia linawajenga kwenye biblical knowledge, na neno la Mungu linasema kwamba kumcha Bwana ndio mwanzo wa maarifa. So ukishapata maarifa yatakuweka huru. Kwa hiyo wao sasa wanatumia uhuru wao kuchagua, na wamechagua kwenda katika imani hii, na sisi hatuwafungi sana wala hatuna ugomvi na hilo, tuko na amani kabisa, na wengi wanakuja.
Yes, kuna kipengele ni hapa kinasema nyuma ya kibweta. Nilijaribu kuzunguka hapo nyuma nikakutana na kijana si Mwadventista lakini amevaa ile kofia ya Pathfinder. Nikamuuliza unajua maana yake? Akasema mimi huwa napenda tu na ni mwanafunzi wa hapa. Umeona? Sasa nikamuuliza kwamba umebatizwa? Akasema mimi nishabatizwa zamani. Hakuna mchungaji hapa shuleni hapa ambaye anakuwa anawafundisha wale vijana. Hajajua mpaka sasa, lakini huenda anatamani kubatizwa. Yeye anasema mimi nishabatizwa nyuma.
Ni kwamba tuna wachungaji hapa, lakini baadhi ya vijana kama unavyojua wanapoa kidogo, na hilo utalikuta kila mahali lipo, lakini tuna mchungaji wa shule, pia tuna mlezi wa shule ambao wote wanasimamia maadili yetu ya imani, na labda huyo sasa uliyemwona, kwa sababu simfahamu ni nani, lakini vijana wetu kwa ujumla ni kwamba ni elimu hiyo. Kwa hiyo anaposema kwamba huenda mambo mengine hayakumbuki au hayaelewi vizuri, mwisho wa siku atajua.
Kanisa hili ni la wanafunzi tu au kuna watu ambao ni majirani wanakuja kusali hapa walio karibu na hili kanisa?
Kwa utaratibu wa kanisa sisi ni kundi, tunaitwa kundi la kanisa la Bujingwa.
Kundi. Okay.
Kwa hiyo hili ni kanisa ambalo hata kanisa linatumia, na neno la Mungu linasema kwamba nyumba yangu itaitwa sala, itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Kwa hiyo kila Sabato tunakuta hata watu wengine wanaamua kuja kutu join tu hapa, tunasali nao, tunashiki nao chakula na wanakwenda. Kwa hiyo ni pako huru kwa watu wote, lakini pia kanisa lina uhuru wa kupatumia, na tumeshapatia hata sehemu za kuweka vitu vyao, na hata kabla hawajajenga kanisa lao walikuwa wanakutania hapa. Na kwa mikutano mikubwa, labda meza ya Bwana au mingine mikubwa inayohitaji majumuiko makubwa na huduma nyingi au pana zaidi, pako huru kutumika mahali hapa.
Sasa imekuwa ni ngumu sana mimi kipindi nakuja, ni mara ya kwanza hapa kufika. Mara ya kwanza, lakini sasa imekuwa ni ngumu sana namna ya kufika. Kwa mtazamaji anajua leo kwa mara ya kwanza Eden Valley sasa ili kundi la Bujingwa ataka aje afike, aone, ashuhudie vijana wanavyotoa masomo ya dini humu, wanavyotoa huduma za kiroho, afikeje hapa?
Tuna vibao tumeviweka kule barabara kuu. Ukiwa unapiga tu kona kuacha barabara ile ya kwenda ile main road ya Rami, kuna kibao kipo pale. Unakuja ukikaribia eneo la shule pale, utakuta kuna kibao cha shule, na pia tumepewa mtaa na halmashauri ya manispaa ya Ilemela ulioandikwa Eden Valley, mtaa wa Eden Valley. Kwa hiyo sio rahisi kupotea. Labda ulikuwa tu na haraka haraka, lakini kama ungesoma zile ishara, zile marks na directions, usingepotea.
Ya kweli.
Usingepotea.
Mimi nadhani leo bwana mkubwa mwinjilisti tukomee hapo, na ulisema kuna issue ya ujasiriamali. Nimejaribu kuzunguka kule kidogo nikaona kuna mabwawa pia watoto wanahusika huko wanajifunza pia.
Tunataka kuanzisha sasa.
Okay.
Unajua tunataka kufanya ujasiriamali liwe somo ambalo linapendeka kwa uhitaji, kwa utashi.
na ambalo sio litakuwa sio kama somo tu la ratiba, lakini liwe mfumo wa maisha. Kwa hiyo tunataka tulipeleke taratibu, tulijenge. Alafu pia na bahati mbaya na wazazi wetu wengi hawajaelewa maana ya somo hili, na ndio maana hata mahali pengine wengine huenda wakawa na malalamiko kwamba wanafunzi wetu wanafanyishwa kazi, wanateswa. Lakini ukweli ni kwamba bila ujasiriamali katika maisha yetu ya kawaida, na pia ni kanuni ya uumbaji. Mungu alitupatia rasilimali hizi, tuzitiishe, tuzitawale, ni ujasiriamali huo. Na watu wengi hawajaelewa, na hata familia zingi zina rasilimali lakini hazina ujasiriamali. Kwa sisi hili tunaliendea kwa taratibu, ili kusudi watakapokuwa wamelipokea na kulikubali, wakishiriki liwe la kuwafaa kwa maisha yao, na huenda hawa hawa wakasaidia familia zao.
Sasa hiyo mwinjilisti, nitakuja na kuahidi, nadhani kati ya wiki hii au wiki ijayo nitakuja tuje tuzungumze huko. Kuna kipindi kipya kabisa kwa ajili ya jasiriamali na vijana na maisha. Tutakuja huko. Tutakuja.
Unakaribishwa hapa, tutapanga tu. Kuna miradi mingi ipo inaendelea, na kuna miradi mingine mipya. Kwa mfano juma hili tunafungua miradi mipya miwili.
Nitakuja.
Ningelitamani ikiwezekana uje baada ya juma hili, uje juma lingine ndio.
Lile juma linalofuata nitakuja.
Utakuta kuna miradi mipya imeibuka ambayo haipo leo huioni.
Okay.
Yeah.
Asante sana, ni miongoni mwa wazee wangu hawa wanaatape kindakindaki. Kindakindaki kabisa. Anaitwa Mark Buyamba. Mark Warwa.
Hapana, Mark Buyamba.
Mark Warwa Marekani.
Mark Marekani ni askofu yule.
Mark, okay. Mark Buyamba mtazamaji ndiye mkurugenzi mkuu wa shule hii ya Eden Valley. Ina misingi yote ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
Labda mtangazaji nikudokeze tu kwamba tuna shule pia ya primary ambayo iko hapa pia leo.
Ya primary. Kumbe wote wako hapa. Na leo silikuwa siku ya wavumbuzi, na madhani wale watoto walikuwa hapa.
Wako hapa leo. Ilikuwa wavumbuzi. Ilikuwa wavumbuzi, lakini mtaa uliamua kwamba wakusanyikie hapa. Japokuwa na primary tuna nafasi nzuri ya kuweza kuwatosha wote. Kwa hiyo wale nao tumewaleta hapa. Kwa hiyo tuna shule ambazo ni endelevu. Tuna pre-primary ambayo ni shule ya awali zikiwa pamoja na shule ya primary kwenye eneo moja, lakini hili ni eneo la sekondari. Na huenda Mungu akipenda, tunaomba tujalie, tutakuwa na chuo pia mbele.
Una eneo kubwa mno mzee, nimeliona mpaka kule, nimeliona.
Asante sana, karibu.
Bwana akubariki sana. Na mtazamaji, ni mzee huyo Mark Buyamba ambaye tulikuwa tunaongea naye hapa kwa siku hii ya leo. Kwa kweli Bwana ambariki sana mzee huyu kwa kuanzisha kanisa, na sasa hivi ni kundi la kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato kule Bujingwa. Na hapa nipo na mkurugenzi ama meneja wa shule hii ya shule ya Eden Valley. Karibu bwana mkubwa. Karibu tu. Karibu, kasogea hapa tu. Kwa faida mtazamaji wa kujua unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Thomas Zakaria, ndio meneja wa shule ya sekondari Eden Valley.
Hawa watoto bwana, unavyowapokea wanavyokuja, wengine wanatoka labda wameiva kiroho na wengine hawajaiva kiroho zaidi katika neno la Mungu. Mnawapikaje nyie kama nyie walimu
Watoto walio wengi hapa wanatoka wakiwa wameiva kiroho kwa sababu kunakuwa na vipindi kila baada ya masomo jioni tunaendesha maombi, wanajifunza mambo ya kiroho, lakini pia darasani paredi pale mambo ya kiroho yanafanyika, lakini kila mwalimu anapoingia darasani pia kabla ya masomo lazima maombi yatolewe, ndio vipindi vinaendelea.
kabla ya masomo? Nimekutana na kijana mmoja si Mwadventista. Hapa mwenyekiti amejaribu tu kunigusia. Mnashirikiana nao vipi sasa ili kuwatengea na wenyewe makanisa yao?
Utaratibu ni kwamba kwa sababu shule hii inaendeshwa kwa taratibu za Waadventista wa Sabato, tunapokea wanafunzi wa madhehebu yote, lakini wamepewa uhuru wa kuabudu. Kwa mfano itakumbukwa kwamba jana ilikuwa ni sikukuu ya Eid el-Fitri. Vijana wa Kiislamu walioko kwenye shule hii walikuwa wamefunga na walikuwa wanapatiwa chakula chao kwa mujibu wa taratibu za dini.
Kwa futari nyie shule mlikuwa mnatoa.
Tulikuwa tunatoa futari.
Bwana wabariki sana
Na jana tuliwatengenezea pilau wakala pamoja na wanafunzi wote.
wote.
Wakasherehekea kwa pamoja wote.
Wote. Huwa mnatengeneza muda gani wa wao labda watoke nao waende kafanye picnic shule kama shule kwa kuangalia uumbaji wa Mungu?
Huwa tunafanya hiyo mara kwa mara, tunaandaa taratibu, wanakuwepo na walimu wao, wanatoka wanaenda kufanya hayo matembezi.
Mimi nadhani mwalimu, tukomee hapo.
Ndio. Ndio.
Nitakuja shuleni tuone program za watoto, Wanajifunza nini na wanafanya nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitakuja kwa saa hili limoja tufanye vitu hiyo.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya, karibu sana.
Unamwambiaje mtazamaji?
Na mkaribisha Eden Valley.
Umeanza. Asante sana. Asante sana mtazamaji. Kuwa na siku njema.